Akasema hapana, mniongezee miaka mingine ya kuendelea kutumika. Wakamwambia hakuna, sheria ya nchi hii, miaka inapofika mtumwa unaondoka, unakuwa huru. Mayanda akagoma, akaendelea kuwa mtumwa, anakula marupurupu, anatumwa mara wapi na wapi, ni mtumwa mkuu. Ikatokea bahati mbaya na ndugu zake wakamwendea Mayanda, mbona kwenye taarifa naambia wewe unafunguliwa utoke? Anasema ndugu zangu mniache, sasa kutoka kwa Mkama mimi. Wakati wake wa kufa Mkama ukafika, wale wazee wa nchi wakaja wakasema, sheria ya nchi hii kabla Mkama hajazikwa, yule mtumwa mkubwa kiongozi, kwa sababu alishampa na cheo, ndiye anatangulia kaburini kumpokea nani? Kumpokea mtemi yule Mkama mfalme. Kwa hiyo Mayanda wakamwita Mayanda, kamuya Mayanda, njoo. Haleluya. Mayanda nafikiri wanamuitia marupurupu, kumbe wanamwambia temi wetu amekufa, wewe ndio unatangulia kaburini, utampokea na utafukiwa ukiwa hai. Mayanda akapiga kelele, jamani mnisamee. Akakumbuka, jamani ndugu zangu walikuja kunitafuta nikakataa, jamani walinishauri nikakataa. Sasa wakamwambia hakuna, hiyo ndio sheria, shuka kaburini umpokee mwili wa huyu Mkama, alafu mkamate asianguke, maana Wakama walikuwa walalishi, anazikwa amekaa, wewe ndio unamshikilia asianguke.